Ale, inakuwaje?
Sasa shwari, kwaje mzee wangu?
Vizuri kaka?
Mungu mwema.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda mzee.
Bwana, waambie Watanzania kwa nini uko BASATA leo?
Leo nimekuja BASATA ikiwa ni mfululizo wa kuja kwangu hapa kuleta taarifa rasmi ambayo inanihusu mimi kama Mtanzania, kama msanii ambaye nafanya masuala ya karaoke, lakini pia kama mzalendo wa taifa langu. Nimechaguliwa mnamo mwezi wa 8 mwishoni katika mchakato ambao umedumu kwa miezi mitatu ya karaoke Worldwide Championship, ambapo mimi nimeondoka kama mshindi wa kwanza kutokea Afrika na Tanzania na Afrika Mashariki, kwa hiyo jumlisha hiyo kwenye online votes. Kwa hiyo kupitia mchakato huo unanifanya mimi sasa niwe mshiriki rasmi na mshindi kwenda kushiriki mashindano ambayo yatafanyika ya mabingwa wa dunia nzima wa karaoke kila nchi, na takriban nchi 37 zishajiunga katika tamasha hili kubwa ambalo limefanyika kwa mwaka 22 sasa. Kwa hiyo mimi nakwenda kwa mara ya kwanza Tanzania 2024, nakwenda kuwakilisha nchi, nakwenda kuwakilisha kipaji changu, nakwenda kuwakilisha Afrika Mashariki. Lakini pia kutokea Afrika tutakuwa nchi mbili, Tanzania na wenzetu ambao muziki wanaojua sana kidogo Nigeria. Kina Obio, hatari.
Mabara yote ya Afrika.
Afrika nzima tutakuwa hivyo.
Unajisikiaje baada ya kupata fursa hii ya kuweza kuchaguliwa kwenda kushiriki kule Finland, ukilinganisha Afrika Mashariki hapa na kati, ni wewe ni mtu pekee, lakini kwa Afrika tunasema wewe ni mwanaume pekee, kwa sababu wa Nigeria na nimeangalia pale ni wanawake.
No. Kwanza najisikia fahari kama male vocalist. Lakini sijisifii sana kwa sababu nadhani inawezekana kuna wengine labda hawakuona fursa, kwa hiyo ili Waafrika wanaona wapiga kura, kwa hiyo ili si kakosa kura za baba wenzangu. Kwa hiyo ni kusema tu kwamba kipaji kimejionyesha. Najisikia fahari kuwa male vocalist pekee katika tournament hii kutokea Afrika, kwa maana ya mtu mwenye ngozi nyeusi. Ukiangalia list kwenye website wote ni weupe kasoro mimi na hao wadada wawili kutokea Afrika. Kwa hiyo najisikia fahari kama Mtanzania, najisikia fahari kama Mwanaafrika kwenda kuwakilisha bara langu na taifa langu katika mashindano haya na michuano hii mikubwa ya karaoke ambayo inafanyika mara moja kila mwaka. Yeah.
Ulitarajia mafanikio kama haya? Maanake mimi naanza kukufahamu muda mrefu, almost hii inaweza ikafika miaka 10, 11 kwenye hii fani ya kuimba karaoke.
Yeah. Na tangu naanza 2014 kuimba karaoke hizi katika bars na sehemu mbalimbali, mimi ni muumini wa imani kubwa sana ya kesho yangu kupitia leo yangu, nikiangalia jana yangu. Kwa hiyo kupitia hivyo nimepitia ups and downs nyingi, kukataliwa kufanya show za bure nyingi, maana karaoke hizi wengine kufanya, wengine unaambiwa labda utalipwa kutokana na mauzo, lakini mimi nikifika pale naenda kufanya karaoke kwa maana ya kukuza sauti yangu, kuimba kila siku nikiimba nyimbo mpya. Yaani mimi ukinipa platform pap perform, kwangu mimi ni malipo tosha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienjoy kwa takriban miaka 10 kufanya kama fani, lakini sasa inaenda kuleta ugali rasmi. Kwa hiyo yeah, to me is something big. Nilifikiria na nilijiona hapa, lakini Mungu katika mwaka wangu wa 10 ameniletea ndoto kwa kweli.
Kule utaenda kuwakilisha lugha gani katika mashindano haya?
Kule ni Ufini, ni Ulaya ya baridi kabisa. Na wenzetu wanazungumza Kizungu na lugha zao. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania, kwa wimbo wamenipa nafasi kwa sababu wanatoa katika kila nchi. Sababu pale kuna wa Belgium, kuna watu kutoka Italy ambao wanazungumza French na Francophonies countries nyingi pia. Kwa hiyo wamepewa kila mtu fursa ya kuimba nyimbo ya taifa lake moja. Yaani kwamba una ruksa ya kuimba nyimbo ya lugha yako moja ukiwaletea translation ya hiyo nyimbo. Kwa hiyo mimi nimechagua nyimbo ya Malaika Miriam Makeba ambayo nimeperform pia hata mbele ya Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Sanaa, na kwa kweli Kiswahili kitaenda kuimbika. Na ufahamu tu Kiswahili ni moja kati ya lugha adhimu na tupo top 10. Sijui nafasi ya ngapi sasa, lakini tupo top 10 katika lugha ambayo inazungumzwa duniani kote. Kwa hiyo I feel proud to go and represent Kiswahili at KWC 2024. Very proud. Yeah.
Nafikiri kwa kumalizia, unahisi wenye mashindano haya wanapenda ladha gani zaidi ya kimziki kiasi kwamba mpaka Tanzania ujue ndo peke yako anawakilisha Kiafrika, mpo wawili tu?
Mimi ni nyimbo ambayo ilinifanya niingie kwenye mashindano haikuwa ya Kiswahili. I sing country music na wenzetu wa Europe wanapenda mziki wa country. Kwa hiyo nadhani ladha yao ni country music, lakini mimi nakwenda na country music with my Swahili stuffs. Kwa hiyo nadhani tamaduni itaenda kukutana kule na you never know, lolote linaweza katokea huko. Na yeah, kwa hiyo issue tu ni serikali kuendelea kusupport na kuhakikisha kwamba vijana sisi ambao tunapambana ndoto zetu tunapowatafuta kwa lolote watusupport tufike, kwa sababu kwenda kuwakilisha nchi sio kitu kidogo. Mimi naenda pale kama Allen Henjewele, lakini mbele from Tanzania. Kwa hiyo neno Tanzania ni kubwa sana kuliko hata Allen Henjewele.
Umepata support yoyote kutoka kwa serikali kwa sababu unaenda kuwakilisha taifa kama ambavyo unasema?
Support kama hii leo kuja BASATA ni kitu muhimu. Serikali inafahamu, inajua. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari nadhani kama kuna support zingine ambazo nitakuwa nazihitaji nitawafikia, na natumaini serikali yangu ni sikivu. Rais wetu Daktari Mama Samia ni mtu sikivu, ana support vipaji. Kama kwenye mpira kuna zinatoka milioni 5 kwenye magoli, shindikani msanii kama mimi Mtanzania kusapotiwa kidogo kwenda Ulaya ili nisikae kinyonge, maana na wiki 2 kule. So serikali naiaminia na mimi ni muumini wa uzalendo. Naamini serikali yangu ni ya kizalendo, ni ya kidugu, ni ya kijamaa. Kwa hiyo nitasaidika pale nitakapohitaji msaada, na Mungu ibariki Tanzania. Yeah.
Basi neno la kumalizia kwa Watanzania ambao utakutana nao huko Finland.
Na mashabiki zako wa karaoke pale.
Well, kwanza nashukuru nimeshapata tayari marafiki wawili watatu ambao wako Ufini, kwa maana ya Finland ndio inavyoitwa kwa Kiswahili. Kuna watu tayari wanajiandaa kunipokea airport kesho kutwa, maana safari ni masaa 24 kutoka Jumamosi unafika Jumapili. Yeah, kwa hiyo Helsinki pale ndio mji mkuu ambao uko Finland, watu wanashajiandaa kunipokea. Na kuna vinywaji wameviomba niwapelekee, sitasema hapa. Wanangu nakuja navyo. Lakini pia kwa Watanzania mlionipigia kura, kwanza niseme asante. Ndugu yenu naenda kule kama champion. Kwa hiyo tayari nina privilege. Yaani nina nasema privilege, nina uspecial tayari naenda nao. Kwa hiyo wazungu wanasubiri kuona huyu aliyeshinda mashindano ya mtandaoni ni nani in person. Kwa hiyo nikifika pale sasa nakwenda kuwakilisha kura zenu ambazo mmenipigia kutoka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8, lakini pia nakwenda kuwakilisha taifa, lakini nakwenda kuwakilisha nyinyi wapenda burudani ya karaoke na mziki wote duniani.
Maliza na kionjo kidogo. Haiwezi kuwa hivi hivi.
Yeah, kweli haiwezi kuwa hivi. So okay. Mambo haya ukiambiwa uimbe hapo huwa nyimbo zinakimbia, hata mamangu daktari anajua hilo. Lakini let me try one. Let me try one. Nyimbo gani Kiswahili nzuri? Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, come on. Wageni wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata. See you Finland. Bye bye.